Police station za Kenya ikuwe ni police station ambayo inaunganisha Wakenya na polisi. Watu waishi kama ndugu na dada kwa hiyo police station, watembeleane, ikuwe na community policing kati ya OCS na ofisa wake, wakuwe na uhusiano nzuri na wananchi wa sehemu hiyo. Na nyinyi wananchi, mkiona hata askari pale ako na shida namna hii, anataka apelekewe ndizi ama apelekewe nini, mnatembeleana. Hiyo ndio uhusiano. Sisi tumepewa jukumu la kisheria na tumepewa jukumu na nyinyi wananchi kuhakikisha kwamba wananchi wamekaa kwa amani. Na mwananchi yoyote ako na haki, ako na haki yake kufanya maandamano, lakini ikuwe ni maandamano ya amani. Ako na haki ya kusema, lakini maandamano yenye unaenda kuchomea ndugu yako duka yake, kupora mali yake, kuumiza mwananchi wa kawaida. Nilienda juzi baada ya ile maandamano ya Wednesday, nilienda mahali inaitwa OTC Nyamakima bus station, na nilipata wamama wengine wajane wanalia kwa sababu mali yao yote imeporwa, na ni mali ambayo walikuwa wanauza na wamechukua loan. Wewe unafikiria huyo mama mjane akienda nyumbani analia, huyo maskini akienda nyumbani akilia, wewe kweli utapata amani?
Hapana.
Kwa hivyo tuko na jukumu ya kusimamisha mambo kama haya, na tumeambia polisi wetu ya kwamba tunataka police station za Kenya ikuwe ni police station ambayo inaunganisha Wakenya na polisi. Watu waishi kama ndugu na dada kwa hiyo police station, watembeleane, ikuwe na community policing kati ya OCS na ofisa wake, wakuwe na uhusiano nzuri na wananchi wa sehemu hiyo. Na nyinyi wananchi, mkiona hata askari pale ako na shida namna hii, anataka apelekewe ndizi ama apelekewe nini, mnatembeleana. Hiyo ndio uhusiano nzuri. Askari pia wakuwe na information nzuri na wananchi kwa mambo ya kazi ya kudumisha amani kwa taifa letu. Nimeambia askari wetu wakuwe wapole kama njiwa, wakuwe wapole na wazuri kwa wananchi. Lakini kama ni kupambana na majangili na wale ambao wanataka kuharibu mali ya umma na wale ambao wanataka kuua wananchi wengine ama kuua polisi, wawe wakali sana kuhakikisha wananchi wanadumishwa amani. Mnataka namna hiyo ama hapana? Mnataka nchi yenye polisi anafukuzwa?
Hapana.
Polisi anapigwa mawe?
Hapana.
Ati polisi amekimbizwa hapana. Tunataka nchi yetu ikuwe ni nchi ya amani. Na waomba wale wote wanajaribu kusema maandamano Jumatatu ama siku yoyote ingine yenye napanga, kujeni kwa maandamano kwa njia ya amani. Mtu aseme mambo yake kwa njia ya amani, alafu nchi yetu iende ikasonga mbele. Ama mna